Eneo lililoandaliwa kwa ajili ya kupokea salamu ya heshima kutoka kwa vijana wetu.
Salamu ya heshima. Heshima top. Mheshimiwa mgeni rasmi, gwaride iliyoandaliwa na wanafunzi wa Jeshi la Akiba kundi la 23 kata Malalamango wilaya ya Kisarawe mwaka 2024 ipo tayari kwa ukaguzi wako.
Mkuu wa wilaya anakagua kabisa gwaride, anapita katika gadi ya kwanza na anakwenda gadi ya pili akiongozwa na paredi kamanda wetu Gaddafi Selemani Msenda. Kukagua bendi ambapo anapokelewa na bendi master na bendi master Staff Sergeant Lewis Mashaga. Kwa kweli vijana wetu wamependeza kama wanavyoonekana. Furaha ulionayo usiifiche kwa vijana wetu. Unaruhusiwa kupiga kelele na kuruhusiwa kupiga vigelegele. Mheshimiwa mkuu wa wilaya anaendelea kukagua kikundi Mtaga akiendelea kundo lake kama kwa ajili ya kuja kukagua gwaride.
Ndugu wahitimu, ninaombeni mzingatie yote mliyofundishwa ili mtakapokuwa mnapewa majukumu muonekane mnatosha na mna mabadiliko tuliyotarajia ili mtumike kwa malengo yaliyokusudiwa. Ni matumaini yangu mtakuwa watiifu kutokana na mafunzo mliyoyapata na uhodari katika utendaji na uaminifu wenu kwa viongozi wa serikali kuanzia ngazi ya kijiji, mtaa, wilaya hadi taifa. Ndugu wahitimu, mwisho napenda niwaase kuwa nyinyi sasa mtakuwa ndiyo macho na masikio ya serikali kwa kutoa taarifa juu ya ubadhirifu wa maliasili za nchi na nyara za serikali popote pale mtakapokuwa zinatumika vibaya katika maeneo mtakapokuwa mnaishi, na pia mtatoa taarifa juu ya mtu yeyote anayehatarisha hali ya usalama katika maeneo yenu, hata uchochezi wa kisiasa, vitendo vya kigaidi. Naombeni kwa mafunzo mliopewa mumdhibiti kwa kufuata sheria na kanuni na utaratibu ambao uliopo. Msiwe watu wa kufuata mkumbo, mjihadhari sana na maneno ya wanasiasa, ni rahisi sana kuwapotosha. Ninaomba niwaase Jeshi la Akiba, muko chini ya vifungu vya sheria, msikubali kutumika kisiasa kwa namna yoyote ile. Lindeni heshima za jeshi, lindeni viapo vyenu, lindeni nidhamu iliyofundishwa na uzalendo wa taifa lenu. Simameni kwa ajili ya taifa letu, simameni kwa ajili ya mkoa, simameni kwa ajili ya wilaya, lakini simameni kwa ajili ya Amiri Jeshi Mkuu ambaye ndio kiongozi wetu mkuu wa nchi. Pia mtatoa taarifa juu ya mtu yeyote anayehatarisha usalama maeneo yenu, mfano uchochezi. Lakini mkiwa ni watu mnaojielewa, sio rahisi kuingia kwenye mkumbo. Ndiyo maana nasema kuweni watiifu, hodari na waaminifu, ili muweze kudhihirisha ubora wenu mlioupata katika mafunzo yenu. Ndugu wahitimu, nimeona mafunzo yote mmefunzwa, nami nimekuja porini, mmeiva. Tumieni ujuzi huo mlionao kulinda taifa lenu. Tumieni ujuzi mlionao kulinda rasilimali nyingi zilizopo katika wilaya ya Kisarawe. Msikubali kutumika kamwe mkaenda tofauti na mafunzo mliopewa. Ndugu wahitimu, baada ya kusema hayo machache, ninatamka kuwa mafunzo haya sasa yamefungwa rasmi leo tarehe 1 Novemba 2024. Mungu awabariki na awaongoze mkafanikiwe mliokusudia.
Katika maisha yenu mapya baada ya kutii mafunzo haya. Nami niwaambie kwa kupitia kamati ya ulinzi na usalama na uongozi wa serikali ya wilaya ya Kisarawe, tutafanya kazi masaa 24 nanyi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.